Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Na uweze kujifunza habari hizi. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12, Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa Biblia inasema pia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 14, 15 hadi wa 16, anasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu, yaani kama Mungu alivyo mtakatifu. Sasa mbinguni wanaingia walio watakatifu, na ndio maana Biblia ikasema waabudu sanamu hawaingii kule, waongo hawataingia, wasagaji mashoga hawataingia. Biblia imesema walevi hawataingia, bali wanaingia walio watakatifu, waliofanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana niko mahali hapa kukueleza mtu wa Morogoro ya kwamba lazima kama unatamani kufika mbinguni, basi ufanye mapenzi ya Mungu, uishi katika kusudi la Mungu, ukimbie dhambi, ukimbie ulevi, ukimbie uchawi, ukimbie kwenda kwa waganga, na uanze tena upya kumtumainia Mungu wetu. Mungu anakupenda, na ndiyo maana sauti hii mahali popote ulipo unaisikia ni kwa sababu Mungu amefanya siku ya leo, amenituma kama mjumbe wake nifikishe hizi salamu kwako, ya kwamba mbinguni wanaingia walio watakatifu, kilicho kinyonge chochote hakitaingia. Ndugu unayenisikiliza wakati huu, kaa ukitambua mbinguni wanaingia walio watakatifu. Lazima tukae mbali na dhambi, lazima tukimbie uchawi, lazima tukimbie uongo, lazima tukimbie masengenyo, lazima tukimbie kuacha kupendana. Kuna wengine hawapendani, lakini kanisani wanakwenda. Yawezekana hata wewe pia upo. Na kuna wengine wanaogopa korona kiasi kwamba kwenye biashara yupo hapa, ila msikitini, kanisani haendi, eti anaogopa korona. Ila leo anazunguka tu. Kesho Jumapili ukimwambia twende kanisani anakwambia kuna korona. Ukimwambia twende msikitini anakwambia kuna korona. Ila kuanzia Jumatatu yuko mjini anatembea, hana wasiwasi. Sasa nikupe pole sana, lakini nikwambie ujumbe wa mchana wa leo ya kwamba Mungu anakupenda, na ndio maana niko mahali hapa ninakueleza habari zake. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtuma Yesu Kristo ili akomboe ulimwengu, ili anapokomboa ulimwengu mimi na wewe tuwe huru. Na ndio maana tuko mahali hapa kwa sababu ya kusudi alilolifanya Yesu Kristo pale msalabani. Hivyo unavyotembea ni kwa sababu Yesu Kristo aliachilia uponyaji pale msalabani. Alikwenda pale msalabani akatukomboa mimi na wewe. Uzima ulionao ni kwa sababu Yesu ameweka ndani yako uzima. Yeye ni pumzi. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu akampulizia pumzi yake ya uhai. Sasa kama Mungu alitupulizia pumzi ya uhai, kaa ukitambua tunatakiwa tukae kwenye mapenzi ya Mungu. Sura ulionayo ni kwa sababu ni sura ya Mungu, umefanana na Mungu, na ndio maana unatembea unaringa. Lakini nataka nikwambie, shetani alikuja akapofusha dunia. Biblia inasema Ibilisi ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ammeze, na shetani ameandikiwa ziwa la moto, lakini leo anataka wasindikizaji. Ndio maana kuna wapiga ramli, kuna wachawi, kuna waganga, kuna watu wanacheza kamari. Hawa wote ni maajenti wa shetani. Hawa wote wanamuunga mkono shetani. Shetani ni baba wa uongo. Ukitaka kwenda mbinguni, amua kubadilika jioni ya leo. Una mahali popote unaponisikiliza, Yesu anakupenda, na ndio maana mbinguni hawataingia wezi wasije wakaiba mawe ya dhahabu pale mbinguni. Mbinguni hawaingii, mbinguni hawaingii wavaa vimini, wala mbinguni hawaingii mateja wasije wakaanza kuchora kuta za mbinguni pale. Mateja hawataingia mbinguni. Nataka nikwambie, walevi hawataingia mbinguni, wasije wakatapika kule. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba Mungu anakupenda. Chukua hatua, badilika. Mungu anakutaka wewe mwanadamu siku ile. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 2, wengine watafufuka wapate uzima wa milele, lakini wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu unanisikiliza wakati huu, yawezekana njia zako hazieleweki.
Yawezekana maisha yako hayaeleweki. Nataka nikwambie jioni ya leo, unatakiwa ubadilike. Jioni ya leo badilika. Yesu anakupenda. Jioni ya leo tamani kumpa Yesu maisha. Yesu anakupenda, na ndio maana niko mahali hapa ninakueleza habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Alifanyika mkombozi pale msalabani, akanikomboa mimi na wewe, akaachia uponyaji, akatukomboa na kila vifungo na kila laana na kila magonjwa. Chukua hatua jioni ya leo. Yesu anakupenda. Dada mahali ulipo, kaka mahali ulipo, nimekuja kukuambia habari za Yesu. Sijaja kuchangisha sadaka, nimekuja kukuambia habari za Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu nakubariki sana. Na ndio maana niko mahali hapa ninakueleza, sitakuchangisha sadaka. Yawezekana kuna wachungaji wamekuchangisha sadaka, matatizo ulionayo wakakwambia utoe fedha, hawakukwambia ukutane na Yesu. Mimi nataka nikwambie leo, jioni ya leo, chukua hatua. Fedha zako si kitu mbele za Bwana. Bwana Yesu Kristo, fedha na dhahabu ni mali zake. Chukua hatua jioni ya leo, badilika. Kama unataka kwenda mbinguni, yawezekana hata biashara yako unauza hapa, lakini unailizi, unauza kwa msaada wa waganga. Nikupe pole jioni ya leo, biashara yako italaniwa tu kama unakwenda kwa mganga. Acha huo ujanja janja, yupo Yesu Kristo aliye hai. Ukimkimbilia yeye hautaaibika. Chukua hatua jioni ya leo, tamani kuishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa, maisha yasiyo na mawaa, maisha yasiyo na madoadoa.
Hiyo kapiga, hiyo kapiga watu Ikulu hiyo.
Yawezekana uko hapa lakini umetoa mimba zaidi ya 10, na wewe unajua umetoa mimba, unautembea na mume wa mtu, unatembea na mke wa mtu, na unajiona una amani. Nataka nikwambie hizo ni njia potofu. Badilika leo, chukua hatua. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka kuliko chochote, na ndio maana sauti hii unaisikia. Mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, chukua hatua jioni ya leo. Yesu anakupenda. Mungu amekuthamini sana kuliko chochote. Mbinguni wanaingia watakatifu waliokataa dhambi, waliokimbia dhambi, waliokubali watukanwe na wazazi wao, lakini ili mradi waende mbinguni. Waliokubali watengwe na wazazi wao, lakini waingie mbinguni. Ninakuambia jioni ya leo, pasipo kumwamini Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6, Yesu ni njia, kweli na uzima. Mwamini Yesu Kristo atakuokoa jioni ya leo. Yawezekana una magonjwa mengi, lakini umekwenda kanisani hujapata msaada. Ni kwa sababu ulipata vitu, hukumfuata mwenye vitu Yesu Kristo. Wengine hatua, Yesu anakupenda, chukua hatua. Yawezekana umetoa sadaka nyingi kanisani, lakini hujapata msaada. Patana kwanza na Yesu ndipo utoe sadaka. Hujapatana na Yesu, unatoa tu sadaka. Tubu, acha dhambi, badilika. Yesu anakupenda. Jioni ya leo tengeneza na Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakutaka, na ndio maana niko mahali hapa. Chukua hatua dada yangu, chukua hatua kaka yangu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Yesu anakupenda jioni ya leo. Hakuna wokovu mkuu zaidi ya wokovu wa Yesu Kristo. Alitufia pale msalabani, na ndio maana jina la Yesu limekirimiwa kuliko majina yote, limekirimiwa kuliko majina yote, limejaa ushindi, limejaa uweza, limejaa mamlaka, limejaa uponyaji, limejaa ukombozi. Jioni ya leo Yesu anakupenda. Usibishe, Yesu anakupenda. Mahali popote unaponisikiliza, tambua sauti hii ni sauti ya kuelekeza watu ya kwamba ni nyakati za mwisho na watu watubu, waache dhambi. Mungu atakuja kulichukua kanisa lake. Wewe unaona la kufanya uzinzi, unaona la kuchepuka, unaiba wake za watu, unaiba waume za watu, na unajisikia amani tu. Nataka nikwambie, Mungu atakuhukumu siku ile. Mungu atakuhukumu siku ile. Mungu atahukumu siri za wanadamu, hata wale watu waliokuwa wanafanya siri, dhambi sirini, Mungu ataziweka wazi siku ile. Chukua hatua jioni ya leo. Mungu anakupenda. Mungu anakuthamini mtu wa Morogoro. Yesu anakuthamini mtu wa Morogoro. Chukua hatua. Sina neno lingine zaidi ya kukuambia tubu, tengeneza. Bwana Yesu anakuja, majira haya ni jioni, anakuja kuwahukumu walio wazima na waliokufa, atawahukumu wote. Chukua hatua kabla hasira ya Mungu haijashuka siku ile. Chukua hatua. Yesu anakupenda.
Yesu anakuhitaji, usibishe mahali popote ulipo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Mungu anakupenda sana. Chukua hatua dada yangu unanisikiliza. Yesu anakupenda na kuthamini. Hakuna wokovu mwingine zaidi ya wokovu wa Yesu Kristo aliye hai. Mungu anatupenda na ndio maana niko mahali hapa. Mahali popote ulipo, yawezekana injili imekugusa, yawezekana unatamani kuokoka, yawezekana unatamani kuchukua hatua. Nikupe nafasi hiyo. Kuokoka sio dini mpya. Yesu alituletea wokovu. Dini sio dini, Yesu alileta wokovu. Nataka niseme, chukua hatua jioni ya leo. Amua kumpa Yesu maisha, badilika. Kuna mwana mapinduzi anaitwa Yesu Kristo, ndiye anayeweza kubadilisha na kupindua kila tabia ambayo natamani ondoke. Yuko Yesu Kristo, mkimbilie jioni ya leo. Chukua hatua, Yesu anakupenda. Chukua hatua mama yangu, chukua hatua baba yangu, Yesu anakupenda. Yawezekana wewe ni mlevi na unakunywa, umesahau familia, ni kwa sababu shetani alikupofusha. Leo chukua hatua, shetani aweze kuaibika. Chukua hatua mahali ulipo. Yawezekana unatamani kuokoka, unatamani kumpa Yesu maisha. Nitoe fursa hiyo jioni ya leo, mahali popote ulipo, unaweza ukanisogelea mahali hapa ili tutengeneze, ili tutengeneze. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua ili tutengeneze jioni ya leo, na Mungu awe ndani yako. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Asante kwa sababu ya uwezo wako. Inakataa kila roho yoyote ya kumfunga, roho ya sigara, roho ya ulevi, roho ya vitu vyovyote inayomsukuma, iwe kuvuta bangi, iwe ulevi, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kuanzia sasa hiyo roho ndani yake, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mapepo yoyote yale, roho zozote za uvamizi, roho ya kumrudisha nyuma, ninaikataa katika jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu roho ya ulevi ndani yake, ninaikemea, ina mamlaka. Roho yoyote ya uvutaji bangi naikemea ndani yake kwa jina la Yesu, haina mamlaka. Ninaweka pumzi ya Mungu ndani yake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikamwoshe, ikaondoe kila kifungo chochote, dhambi yoyote iliyo addicted kwake haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu yeyote anayesumbuliwa na kifungo chochote, iwe ni uvutaji bangi, iwe sigara, iwe pombe, iwe zinaa, unaweza ukasogea mbele tukaomba pamoja. Kama unahitaji msaada wa kupona katika hiyo dhambi inayokusumbua. Dhambi inamfanya mtu aende jehanamu. Dhambi ni kitu kibaya sana, au kitu chochote kile unahitaji msaada. Wengine wako addicted na pornography, anaangalia pornography, simu yake inaangalia mapicha ya uchi, mapicha ambayo hayapendezi. Mwingine inawezekana ni mlevi na unahitaji msaada. Wengine wanatumia madawa kulevya na unahitaji msaada. Wengine ni dhambi ya uzinzi wa sherati na unahitaji kutoka hapo. Ndugu yangu, mahali popote anaponisikiliza, dhambi za namna hiyo zinampeleka mtu jehanamu. Dhambi ni kitu kibaya sana. Badilika jioni ya leo, thamini kile ambacho Mungu alikuumbia ndani yako. Mungu aliwekeza vitu ambavyo ni visafi ndani yako. Leo watu wameacha kuishi maisha matakatifu, wamesahau, wamezoea, wanafanya dhambi, wanaona ni kitu cha kawaida. Yawezekana hata kwenye biashara hapa pia kuna wengine wanatumia ilizi ili wateja waje. Inawezekana uko mahali hapa unatumia uganga ili kuuza biashara yako. Jioni ya leo badilika. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji kuliko nyakati zozote, kuliko kitu chochote. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana uko mahali hapa unahitaji msaada. Yawezekana uko mahali hapa unahitaji msaada. Usikae hivyo hivyo. Yawezekana unahitaji msaada ili Mungu akuhurumie, ili Mungu akuhudumie. Unaweza ukachukua hatua. Mungu anakupenda.
Anatakiwa msaada bado. Huyu hapa bwana, njoo.
Amina. Basi nawashukuru sana kwa usikivu ambao mmenipa.
Huyu anahitaji msaada
Mungu na azidi kuwabariki sana. Nitatoa maelekezo kama unatamani kufika, basi kanisa letu liko pale Msamvu Mataa, Msamvu shule, mataa ya magari yalipo. Kanisa linaitwa Neema ya Kristo, na kesho tuna ibada saa 4 asubuhi. Tunawaalika wote kesho saa 4 asubuhi tuna ibada. Yawezekana unatamani kufika pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, mataa ya magari yalipo. Kanisa linaitwa Neema ya Kristo. Lakini pia tunahubiri Radio Koa. Unaweza kutupata leo saa 1 usiku Radio Koa mpaka saa 2 usiku. Unaweza kusikiliza Radio Koa saa 1 usiku hadi saa 2 siku ya leo, au Ijumaa saa 2 usiku hadi saa 3 tunakuwa pia Radio Koa tukihubiri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kufuatilia ukurasa wetu unaitwa Neema ya Kristo, au unaweza ukatufuatilia YouTube kwenye channel inayoitwa Kurejea Katika Maandiko. Ukiandika kwenye smartphone tu Kurejea Katika Maandiko, unaweza ukasubscribe ukurasa wetu ukapata mafundisho. Mafundisho yetu ni nyakati hizi za mwisho, na Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu. Yesu aliwaambia alipoanza huduma alisema watu watubu. Nyakati hizi za mwisho tunamwandalia Yesu kanisa na tunasema watu watubu. Kwa hiyo pasipo kutubu, pasipo toba hautaweza kuingia mbinguni. Yawezekana wewe una jina la Kikristo lakini matendo yako sio ya Kristo. Leo badilika, amua upya kusogea msalabani, amua leo kumpa Yesu maisha. Nikubariki sana wewe ambaye umekuwa na usikivu tulioenda pamoja tangu tulipoanza mahali hapa kuhubiri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell, nimeokoka, ninakwenda mbinguni, ni baba wa familia, watoto wawili na mke mmoja, na Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Tutaonana siku nyingine. Niwashukuru sana kwa sababu mlikuwa pamoja na mimi, na Mungu awabariki sana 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 sana. Mliokoka mbarikiwe sana, na wewe ambaye kuokoka, tamani siku moja umpe Yesu maisha. Yesu anatamani sana akuone kule mbinguni siku ile, lakini anakuonaje? Anakuona kwa sababu utakuwa umeacha dhambi. Kwa hiyo tamani kuacha dhambi, tamani kumpa Yesu maisha. Usimwogope baba kwamba anakuzuia kuokoka, usiogope mama. Biblia inasema, Daudi anasema baba na mama wataniacha, ila Yesu Kristo hawezi kuniacha. Ninakusalimu tena na tena na tena. Ukihitaji mawasiliano, namba yangu ya simu 0717 100 615. Namba yangu ya simu 0717 100 615. 0717 100 615 ndiyo namba yangu ya simu, 0717 100 615. Mungu azidi kukubariki sana. Tuzidi kusimama, ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo Yesu karibu anakuja, bwana harusi anakuja kuchukua kanisa takatifu. Tuzidi kusimama sana, zidi kusimama sana. Acha uovu, acha dhambi. Dhambi inaharibu uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kimbia dhambi, alafu ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ubarikiwe sana, asante kwa kunisikiliza. Baba, ninakushukuru jioni ya leo kwa kila mmoja aliyenisikiliza. Ninasema Bwana, asante kwa neema yako na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo ninakubariki, ninakuinua. Sifa na heshima unastahili peke yako. Amen.